Bwana, kitu gani ambacho katika utumiaji wako wa dawa za kulevya ukikikumbuka unasema kweli katika utafutaji wa pesa dawa za kulevya kile kitu mwenyewe nikikikumbuka mwenyewe nacheka?
Yaani unanambia katika utumiaji wangu mimi, ambapo kitu ambacho nikikikumbuka huwa nacheka, viko vingi sana, yani hapa nitajaza hata boksi zima.
Hebu tupe kimoja kwanza.
Lakini katika kitu ambacho sitokuja kukisahau katika maisha yangu, katika kitu ambacho sitokuja kukisahau maisha yangu ni siku ambayo nilikwenda sehemu kwenda kuomba hela kwamba bibi yangu mzaa mama kafariki dunia, ambapo kitu ni ambacho sio cha kweli, na bibi yangu nilimwacha nyumbani. Iko kitu ambacho nikienda hata kuswali msikitini huwaga nakifikiria sana, na namwomba Mwenyezi Mungu anisamee ile dhambi. Kutokana sasa hivi naishi kwa kama mtu wa kujutia katika maisha yangu yote. Na kitu kingine ambacho nachokijutia katika maisha yangu, kuingia katika uraibu. Yaani ndio kitu ambacho nakijutia sana katika maisha yangu. Ukisema yani namaanisha ukiacha habari hiyo nilosema kwamba ilo tukio ambalo kuhusu bibi yangu, kuna matukio mengi tu ambayo yalionisibu katika maisha yangu. Tukio lingine ambalo sitoweza kulisahau katika maisha yangu, ukiacha hilo, ni siku ambayo ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani, ambao kuna watu walikuwa wanafuturu. Sasa walitoka kidogo na mimi nikapita na ile pale futari pamoja na chupa ya chai. Lakini ukiacha matukio hayo ambayo katika maisha yangu, katika kumbukumbu zangu haiwezi kufutika, ni tukio ambalo siku hiyo ilikuwa ni hatari. Yaani nilikuwepo niko na rafiki yangu, tuko katika harakati zetu za uteja. Sasa akatokea mama. Sasa yule mama yule mimi ndo nikamface. Nikamwona yule mama kwa mbali, nikamwambia wanangu, oya, yule mama jamani chapu kwa, yule mama jamani ana mipango. Sasa yule mama alikokuwa anaelekea, anataka elekezwe sehemu ili apite. Mimi nikamwambia mwanangu, yule mama muelekeze sehemu fulani, ndio kuna njia ya shortcut. Huwezi amini, mteja anakuwa na bahati sana. Sasa wakati tunamuelekeza yule mama, yule mama alikuwa anakwenda njia ile ile ambayo tunaitaka sisi. Huwezi amini, siku hiyo mimi ndo nilipita na ile cheni. Lakini katika kupita ile cheni, baada ya miezi mitatu minne, wale rafiki zangu waraibu walikufa wote wawili. Siwezi kuwataja majina kutokana ni yani waga naumia sana, lakini mimi mpaka leo niko hai na mpaka nikafika sehemu kama Sober House. Na kweli ile cheni mimi nilichukua na tulikimbizwa, lakini wale wenzangu wawili walikufa, sio pale kwenye kipigo, walikufa baada ya miezi miwili mitatu kwa matatizo ya kujichoma sindano na kupata TB ya mifupa.
Ya, kaka Fauzi, wewe katika harakati zako zile harakati hasi katika maharibiko, ni tukio gani ambalo wewe mwenyewe ukilikumbuka au linakujirejea rejea sana katika akili yako ambalo wewe mwenyewe hata saizi ukilikumbuka linakutisha na hujui namna gani uliliingia au ulilifanya vipi hilo jambo?
Mimi kwanza kuna matukio najua mengi, lakini kuna yale tunasema makubwa zaidi, au sio, ambayo mimi kuna tukio moja kwanza kiukweli hasa ambalo mpaka leo manake yani linanihuzunisha, unajua kwa sababu tuli kwenda wizini, sio sehemu, unajua wakati wa uraibu kwenda wizini sehemu, alafu tumeingia ndani ndani, yani mpaka chumbani, lengo kuiba. Kwa hiyo ndani kuna mama mle kalala na mtoto mchanga pale, alafu taa inawaka, si unajua. Kwa hiyo unapoingia pahali penye taa, kama mtu kalala, ukileta kivuli ataamka. Kama sasa ambapo kwa kiza ukiwasha taa anaamka. Kwa hiyo kwa sababu uko na mtoto manake hajazima taa. Kwa hiyo ipo katika harakati za kutafuta tafuta, yule mama akaja akazindukana. Sasa ili kumzuia yeye asipige kelele na sisi tumo ndani, ikabidi kumtishia panga yule mtoto aliyelala pale. Umeona? Alafu ni mtu ambaye namjua, sema nilivaa mask. Alafu yule mtoto mpaka leo ananiita uncle. Angalia hiyo picha. Umeona hivyo vitu ambavyo vinanihuzunisha. Sema niko mbali tunaye kwa muda huu hapa, lakini ananiita uncle mpaka kesho akiniona, na mkubwa huyo ambaye nilimtumia kama ngao ya kutulinda, na kweli alinyamaza yule demo akarudi chini. Kwa hiyo mambo yakaenda sawa mpaka tukatoka, ndo kwa huko ndo tunasikia tena wizi wizi.
Na mambo yakaenda sawa.
Lakini hilo ni tukio moja. Lakini kuna tukio moja lake la kuchekesha pia. Kuna kipindi bana nilibahomu luva ile ya kufagilia, ile mashine ya kufagilia, au sio?
Yeah.
Sema lilikuwa bovu, limeungua ile zile kapasta sijui nini zimeungua. Kwa nikaenda nayo sehemu moja ya Zanzibar mnadani hapo.
Kwa pana mnada pale. Sasa kuna watu wananunua vile vitu alafu wao wanauza. Sasa nikamuuzia jamaa lile, au sio? Mimi najua kama bovu, lakini pale naambia hilo zima nini na kila kitu, kwa vile na yeye bei rahisi nini nini, sijui shilingi 50,000 katoa. Mimi nimevuta, nimechukua hela, nimeenda kuvuta, kurudi home tu kishawaka. Bana hata letu leo limeondoka, haiwezekani, tunalitaka ukalete, kwa bonge la mgogoro. Au sio bana, ama leo bana, hata leo mwanangu tutakupeleka jela kwa hili. Tena nitafanya nini? Kaona da. Sasa akili haraka haraka, au sio bana? Ikanjia, wacha nirudi kwa jamaa sasa. Kumbe na jamaa naye kataka kumuuzia mtu kalitesti ebo. Au sio bana? Sasa mimi narudi wangu jamaa ananiona na mimi narudi. Sasa kaniona, sasa bora ulivyokuja, akamwambia na mimi unajua nimekufuata maalum, au sio bana? Kumbe hilo silo nilokupa rafiki yangu. Nikalirejesha hilo, nichukue lile zima hilo. Umeona? Wakati mimi nataka nikajikomboe. Kwa hiyo nikachukua na mzigo akanipa jamaa, nikarejesha home kukawa sawa, yeye ikabidi nimekula hela yake. Kwa hiyo ndio tukio ambalo nasema kwamba yani kama nimeiba mara mbili. Ushafahamu, nimeiba huku afu nikaja nikamuuzia, nilimuuzia naye wakati namuibia, yani ana shauku akaamini moja kwa moja. Sasa unajua tumegongana, yeye kama anatamani nitokee na mimi natamani nimkute hajaliuza. Kwa hiyo limekosa mteja, au sio? Mimi nikaona da, alhamdulillah. Umeona sasa katika matukio ambayo mtu anacheka, si kuna mshikaji wangu nilienda naye mpaka leo ananiambia da, we mastermind. Yaani ananiita mastermind. Unajua mambo matukio mengine ila sio mazuri, ni mambo mengine yale ya kuhuzunisha. Ndio maana unajua kuna nyakati hatuwezi tukaongea detail kwa sababu hata pengine vyombo vya ulinzi tunaweza tukavipa kesi za kutafuta vikafufuka, si unajua jinai haifi kisheria. Kwa hiyo leo unaweza ukawaamsha wakaanza kutafuta, ala, kumbe ilikuwa jikuta jela wakati huu, hatujaenda tena wakati huo tunavuta, hatujafungwa tena, tunakuja kufungwa sasa hivi.
Sawa sawa. Ehe. Ya, kaka Fauzi, wewe katika harakati zako zile harakati hasi katika maharibiko, ni tukio gani ambalo wewe mwenyewe ukilikumbuka au linakujirejea rejea sana katika akili yako ambalo wewe mwenyewe hata saizi ukilikumbuka linakutisha na hujui namna gani uliliingia au ulilifanya vipi hilo jambo?
Mimi kwanza kuna matukio najua mengi, lakini kuna yale tunasema makubwa zaidi, au sio, ambayo da. Mimi kuna tukio moja kwanza kiukweli hasa ambalo mpaka leo manake yani linanihuzunisha, unajua kwa sababu tuli kwenda wizini sio sehemu, si unajua wakati wa uraibu kwenda wizini sehemu, alafu tumeingia ndani ndani, yani mpaka chumbani, lengo kuiba. Kwa hiyo ndani kuna mama mle kalala na mtoto mchanga pale, alafu taa inawaka, si unajua. Kwa hiyo unapoingia pahali penye taa, kama mtu kalala, ukileta kivuli ataamka. Kama sasa ambapo kwa kiza ukiwasha taa anaamka. Kwa hiyo kwa sababu uko na mtoto manake hajazima taa. Kwa hiyo ipo katika harakati za kutafuta tafuta, yule mama akaja akazindukana. Sasa ili kumzuia yeye asipige kelele na sisi tumo ndani, ikabidi kumtishia panga yule mtoto aliyelala pale. Umeona? Alafu ni mtu ambaye namjua, sema nilivaa mask. Alafu yule mtoto mpaka leo ananiita uncle. Angalia hiyo picha. Umeona hivyo vitu ambavyo vinanihuzunisha. Sema niko mbali tunaye kwa muda huu hapa, lakini ananiita uncle mpaka kesho akiniona, na mkubwa huyo ambaye nilimtumia kama ngao ya kutulinda, na kweli alinyamaza yule demo akarudi chini. Kwa hiyo mambo yakaenda sawa mpaka tukatoka, ndo kwa huko ndo tunasikia tena mwizi wizi.
Na mambo yakaenda sawa.
Lakini hilo ni tukio moja. Lakini kuna tukio moja lake la kuchekesha pia. Kuna kipindi bana nilibahomu luva ile ya kufagilia, ile mashine ya kufagilia, au sio?
Yeah.
Sema lilikuwa bovu, limeungua ile zile kapasta sijui nini zimeungua. Kwa nikaenda nayo sehemu moja ya Zanzibar mnadani hapo, kwa pana mnada pale. Sasa kuna watu wananunua vile vitu alafu wao wanauza. Sasa nikamuuzia jamaa lile, au sio? Mimi najua kama bovu, lakini pale naambia hilo zima nini na kila kitu, kwa vile na yeye bei rahisi nini nini sijui shilingi 50,000 katoa. Mimi nimevuta, nimechukua hela, nimeenda kuvuta, kurudi home tu kishawaka.
Bana, hata dele letu leo limeondoka, haiwezekani, tunalitaka ukalete. Kwa bonge la mgogoro. Au sio bana, ama leo bana, hata leo mwanangu tutakupeleka jela kwa hili. Sasa nitafanya nini? Kaona da. Sasa akili haraka haraka, au sio bana? Ikanjia, wacha nirudi kwa jamaa sasa. Kumbe na jamaa naye kataka kumuuzia mtu kalitesti ebo. Au sio bana? Sasa mimi narudi wangu jamaa ananiona na mimi narudi. Sasa kaniona, sasa bora ulivyokuja, akamwambia na mimi unajua nimekufuata maalum, au sio bana? Kumbe hilo silo nilokupa rafiki yangu. Nikalirejesha hilo, nichukue lile zima hilo. Umeona? Wakati mimi nataka nikajikomboe. Kwa hiyo nikachukua na mzigo akanipa jamaa, nikarejesha home kukawa sawa, yeye ikabidi nimekula hela yake. Kwa hiyo ndio tukio ambalo nasema kwamba yani kama nimeiba mara mbili. Ushafahamu, nimeiba huku afu nikaja nikamuuzia, nilimuuzia naye wakati namuibia, yani ana shauku akaamini moja kwa moja. Sasa unajua tumegongana, yeye kama anatamani nitokee na mimi natamani nimkute hajaliuza. Kwa hiyo limekosa mteja, au sio? Mimi nikaona da, alhamdulillah. Umeona sasa katika matukio ambazo mtu anacheka, si kuna mshikaji wangu nilienda naye mpaka leo ananiambia da, we mastermind. Yaani ananiita mastermind. Unajua mambo matukio mengine ila sio mazuri, ni mambo mengine yale ya kuhuzunisha. Ndio maana unajua kuna nyakati hatuwezi tukaongea detail kwa sababu hata pengine vyombo vya ulinzi tunaweza tukavipa kesi za kutafuta vikafufuka, si unajua jinai haifi kisheria.
Sasa
Kwa hiyo leo unaweza ukawaamsha wakaanza kutafuta, ala, kumbe ilikuwa jikuta jela wakati huu, hatujaenda tena wakati huo tunavuta, hatujafungwa tena, tunakuja kufungwa sasa hivi.
ehe.